Ndo amuimbie. Amuimbie nyimbo Chama akiwa hai. Amuimbie nyimbo Chama akiwa hai. Sisi wana Simba tusubiri mpaka Chama afe. Si hodari wa kutunga nyimbo, lakini tunataka nyimbo itungwe akiwa Chama yuko hai.
Ausikie mwenyewe.
Na asikie mwenyewe, akifa ajue kuna watu walikuwa wanampenda. Leo Chama katuizilishia. Kuna goli moja alifanya mtu wa upande wa pili, alimchukua mtu akamchukua akatoa pasi. Chama kamjibu kwamba mimi naweza. Kamchukua mtu goli la ngapi? La tatu. Si umeliona? Kamchukua mtu kaambia hiyo, kajibu. Usimfananishe Chama na kiumbe chochote. Sijui unanielewa vizuri? Usimfananishe Chama na kiumbe chochote. Salamu zangu ziende kwa Peter Msechu. Asisubiri Chama afe amuimbie. Amuimbie sasa hivi akiwa hai.
Bwana mzee wa Simba, hii ushindi wa mabao 6-0 unatoa taswira gani kuelekea hatua ya robo finali kwa klabu ya Simba? Inaweza kuwa ndo mara ya kwanza ya Simba kufuzu hatua ya nusu finali.
Si tumezoea, si klabu bingwa na sawa, lakini sisi klabu bingwa tumezoea.
Nusu finali.
Tulikuwa tunanasa kuna sehemu fulani, tumerekebisha, tumeenda huko tulipoenda.
Kwa hiyo inawezekana msimu huu nusu finali ikawa hii hapa.
So finali ukisema kwa nini unatuweka nusu finali?
Finali sio
Engineer Hersi anasema finali anaona kucheza Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly na
Finali. Dada, kuna engineer wa majengo, kuna engineer wa barabara. Sijui unanielewa? Usifananishe mtu hata pale danadana hawezi kupiga danadana. Yule ni engineer wa majengo, sijui barabara. Angesema mtu wa mpira tungeelewa. Mpira hauko hivyo.
Unafanisha mchanga. Sio mpira, sio mchanga.
Sijui unanielewa? Yaani huwezi kumkadiria mtu kwa sababu fulani anacheza finali. Wewe ushai kubeti?
Mchanga ndo unaukadiria, waambie.
Ushai kubeti? Wanaobeti kila siku wanalia kwa sababu wanaenda na historia ya nyuma.
Chama kumamake cha.
Sijui unanielewa? Na ndio maana tunachokisema leo, yule Peter Msechu si anaimba, asisubiri mtu mpaka afe, amwimbie Chama moja. Mimi ndio nilompa Chama mbuzi, mimi hapa nilimpa mbuzi pale na nimefiwa, lakini nilisema nimefiwa mamangu, lakini mzee akaniambia kampe mbuzi Chama, si ndio? Nilimpa mbuzi pale, lakini niliaona mbele Chama ni fundi.
Ngoja
Sasa Peter Msechu asisubiri mtu mpaka afe, msifie akiwa mwenyewe asikie.
na ngoja na mtu mbariki.
Sijui unanielewa?
Sikia. Kaka, mtu mbariki akiwa hai, chukua huko hela wewe.
Umenielewa?
Chukua kwako. Unaitwa na matajiri usikii.
Kweli.
Unaangalia huku.
Msifie mtu kabla
Shika kwa jina la Chama. Pokea zaidi baba.
Umeelewa? Asante, nashukuru. Eh bana, bwana mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba.
Mwambieni Ally Kamwe sisi hatuzimii.
Kwa hiyo usimfananishe sisi, sisi tushazoea. Sisi tunawafunga watu na tuweke mabango. Tunawafunga watu na tuweke mabango kawaida. Na ushindi wa leo sisi hatufanyi sherehe, hatufanyi chochote. Tushazoea.
Tushazoea.
Mambo yenu haya.
Si kawaida.
Saba hapa. Watu wa Simba mnasema kwenda robo finali ni kama faradhi.
Sijui umeelewa?
Ni faradhi, hiyo sio sunna baba.
Faraja ya nini sasa?
Faradhi.
Hiyo ni faradhi.
Yaani lazima.
Hiyo ni lazima.
Hiyo
Sisi tunataka tuingie finali, huko tushavukaga huko, yani hatuwahi tutavuka.
Majirani zenu wanasema hamna quality ya kuwafikisha finali ama nusu finali.
Hatuna jirani kwanza.
Blaza, sasa kama majirani wanakuambia anatakiwa acheze finali nani na nani, kajitoa, yani jirani yetu kajitoa yeye kamtoa na Simba. Wewe unaweza ukanioji swali hilo?
Ngoja nikazie. Benchika unamfahamu?
Mimi narudia tena.
Yake ni finali.
Peter Msechu asiimbe nyimbo kusubiri mtu afe, amwimbie Chama moja kwa moja akiwa bado mzima asikie.
Hiyo.